Miaka michache iliyopita mamangu alikuwa Mbeya, alienda kuwatembelea wazazi wake, na ilivyofika kipindi cha yeye kurudi, alienda akakata tiketi, na asubuhi ya kesho yake alivyokuwa stendi, gari likawa limekuja, lakini akasikia kuna msukumo ndani yake unamwambia kwamba asipande hili gari. Kwa hiyo hakupanda, akachukua mizigo yake akarudi nyumbani. Baadaye mida ya jioni tukapata taarifa kwamba lile basi ambalo alitakiwa awe amepanda lilipinduka na kuna watu kadhaa walikufa na wengine kujeruhiwa vibaya. Kwa hiyo baadaye nikamuuliza kwa nini hakupanda ile basi, akanijibu tu kwamba kuna kitu moyoni mwake kilimwambia kwamba kuna hatari mbele ya safari na hatakiwi kwenda vile. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni Roho Mtakatifu ndo alimwambia kwamba asipande ile gari na kwamba kutatokea ajali au kitu chochote kibaya cha kumdhuru. Kwa hiyo na kingine nachoamini ni kwamba kama Mkristo, faida kubwa ambayo tunayo sisi ni kwamba tunaweza kutembea na Roho Mtakatifu. Maana kuna vitu vingine ambavyo sisi hatuwezi kuvijua vilivyo mbele yetu, lakini Roho Mtakatifu anaweza akaviona. Kwa hiyo anatutaarifu tu kwa njia moja au nyingine kwamba hii njia si salama au kuna kitu ambacho kitatokea hapa mbeleni ambacho hakionekani kwa damu na nyama. Kwa hiyo mimi kama Mkristo najivunia ya kwamba natembea na Roho Mtakatifu na kwamba na mwongozo wake katika vitu ambavyo navifanya kila siku.